Ninakusalimu katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi, Bwana wa utukufu na Mungu mwenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu katika huduma hii tena katika asubuhi njema, na fadhili za Bwana zikawe pamoja nawe. Pole kwa changamoto na magumu ambayo unakutana nayo. Pole kwa yote ambayo pengine unapitia, lakini Yesu Kristo ni mponyaji na anaweza kukuwezesha, kukuinua. Yeye ni Baba anayeweza yote na anajua yote kwa watoto wake. Endelea kumwamini, endelea kumtafuta kwa nguvu zako zote kabisa, wala usikate tamaa, wala usichoke. Mfuatilie, fuate Bwana, endelea kumtafuta, endelea kumwamini wakati wote na siku zote. Amen. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe na mapenzi yako tena yakatimizwe katika asubuhi na siku ya leo. Jina lako likaendelee kutukuzwa. Tunaomba nguvu zako. Wewe ni mtakatifu na mwenye nguvu na mwenye uweza, Baba wa rehema na neema, katika jina lako lipitalo yote, ninaomba Roho Mtakatifu tawala wewe. Naomba tuongozwe na wewe, tuwezeshwe na wewe. Watu wako wanaposikiliza neno hilo likapate kufanyika baraka, uponyaji, uzima na nguvu ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Naomba tukafundishwe nawe, tukaongozwe nawe. Ndiwe mwalimu pekee, ndiwe mwalimu ambaye utaweza kutuongoza na kutuwezesha sote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu tuone neno la Mungu katika Mathayo sura ile ya 21. Mathayo 21, tutasoma hapo Mathayo 21. Na ujumbe ulioko hapa ni huu: wasiotarajiwa kuingia mbinguni wanaweza wakaingia huko mbinguni. Wasiotarajiwa, wasiodhaniwa kwamba wataingia mbinguni wanaweza kuingia mbinguni, wasiotarajiwa. Neno la Mungu katika Mathayo 21 mstari wa 28 hadi ule wa 20, wa 32 inakwenda kusoma. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Naenda bwana, asiende. Aha. Mstari wa 29 akajibu wa 30, akamwendea na yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Mstari wa 31, je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Mstari ule anaendelea, wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimumwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumuamini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ujumbe ambao Yesu anauleta na anaongea na watu katika dunia hii kwa mfano. Anaelezea kwa mfano wa mtu ambaye alikuwa na shamba la mizabibu, alikuwa na wanawake wawili, au tuseme hapa tunaona habari ya makundi mawili, makundi ya watu wawili, makundi ya watu wawili. Kundi la kwanza linakubali, ni kundi la watu ambao linakubali, na kundi la pili ni la watu ambao wanakataa, alafu wanakuja kukubali. Yesu anaeleza habari hizi, ni habari nzito sana. Anazieleza, analifundisha au anafundisha ulimwengu kwa njia ya mfano, jinsi ambavyo kuna makundi tofauti tofauti na jinsi ambavyo ujumbe wa neno unakuja, maagizo ya kimbingu yanakuja na namna ambavyo mwanadamu anayapokea. Sasa hapa lazima tujifunze vizuri ili kuona wewe na mimi tuko kundi gani, wewe uko kundi gani katika ujumbe huu, katika haya ambayo Yesu aliyasema, aliyafundisha kwamba kuna Anasema mnaonaje? Mnaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea wa kwanza. Wa kwanza anamwendea anamwambia, mwanangu, nenda katika shamba la mizabibu, nenda kafanye kazi. Akasema, naam baba, ndiyo, ngoja ninakwenda. Lakini ndani yake moyoni mwake akakusudia, akakataa, hakwenda kufanya kazi, akaacha. Alafu vile vile pia akamfuata na wa pili, akamwambia, mwanangu, nenda pia nawe katika shamba la mizabibu, nenda ukafanye kazi. Kwa hiyo kila mmoja alipangiwa kwa namna yake. Na ndipo hapo huyu wa pili yeye alikataa wazi wazi, moja kwa moja alisema hapana, mimi siwezi kwenda, sitaki, akakataa. Lakini akafika akatafakari, akaamua kutubu, alafu akachukua hatua akaenda. Yule wa kwanza hakufanya lolote, hakufanya chochote, akanyamaza kimya kimya. Na ndipo Yesu anauliza, je, ni yupi ambaye hapa anaonekana alifanya vema, alifanya mapenzi ya Baba? Ndipo wakajibu wakasema, ni yule ambaye ni wa pili, ambaye alikataa lakini akatubu, alafu akaenda. Jina la Yesu litukuzwe. Wasiotarajiwa kuingia mbinguni wanaweza kuingia mbinguni. Wasiotarajiwa kuingia mbinguni wanaweza kuingia mbinguni. Kwa hiyo haya ni makundi ya watu wawili. Kundi la watu wanaokubali agizo la Yesu ila hawatendi walichoagizwa. Kundi ambalo linakubali, linasikia na kupokea mafundisho, maagizo ya Bwana Yesu Kristo, ya Mungu Baba, ila wanapoyapokea hawafanyi, hawatekelezi, hawatimizi, hawaendi. Alafu kundi la pili ni wanaokataa agizo ila wanafika mahali wanatafakari na wanaingia kwenye toba, alafu wanachukua hatua, wanaingia kufanya kile walichosikia, mahubiri waliosikia kanisani, au mtu aliyekutana na mtumishi wa Mungu, Mungu akamtumia huyo mtumishi kukuonya, kutuonya, au niseme mtu ambaye ameletewa maagizo na Roho Mtakatifu alafu akayasikiliza. Kwa hiyo baada ya kuyakataa, lakini atakapoendelea na safari, atakapoendelea na siku hadi saa hadi siku, akafika mahali anafikiri, anaona hapana, ngoja nigeuke nifuate kile nilichoambiwa. Kwa ni makundi ya watu wawili hapa. Hapa tunaona makundi ya watu wawili. Kundi la kwanza la watu ambao wanaambiwa, wanaitikia vizuri, wanapokea vizuri, ndio, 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 na ndio kabisa, vizuri kabisa, alafu matokeo yake ni kwamba hakuna kinachofanyika. Na kundi lingine ni la ambao wanakataa kabisa, wanakataa, ni wabishi, wanapinga, lakini wanachukua hatua ya kuingia kutenda. Yesu ndivyo anavyoueleza ulimwengu kwamba ndivyo ulimwengu ulivyo, na kuna watu wa jinsi hii katika ulimwengu huu. Wewe upo kundi gani katika makundi haya mawili? Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wewe hapa umejiona kwenye kundi gani? Ndiyo kusudi la somo hili asubuhi tena, kwamba tuchunguze, ujichunguze, ujitathmini. Angalia wewe uko katika kundi gani? Je, ni kundi la kwanza au kundi la pili? Na kundi la pili ndilo ambalo lina neema na baraka na ambalo Bwana amelifurahia, ambalo japo ni watu waliokaidi, waliokataa, lakini wanafika mahali wanachukua hatua. Yesu akaendelea na maandiko haya au na maelezo au na mafundisho, akafika mahali akasema ndivyo ilivyo ya kwamba watoza ushuru na makahaba, yani watu waovu ambao wanaonekana wala si kitu katikati ya jamii, anasema ndivyo ambavyo wanatangulia waliokuwa wametangulia kuonekana wamefaa. Wale walioonekana wamefaa, wana nafasi, wamepewa neema, lakini hawajaitumia ile neema. Wale ambao walionekana kwamba wako sahihi, lakini kumbe usahihi wao hawakusimama kwenye kweli. Walionekana kwa nje, lakini kumbe kwa ndani hawapo. Wanaonekana kuitikia, kukubali, lakini kumbe hawapo. Wanaonekana wako ndani ya kanisa, lakini kumbe ndani ya kanisa kuna makundi tofauti. Kuna ambao wala hawafanyi walichoambiwa, wala hawaendi, wala wasikilizi, wala hawachukui hatua. Alafu wako ambao wanachukua hatua.
Kwenye dunia hii katika makundi haya mawili lazima ujijue wewe ni kundi gani, na wewe mwenyewe utakuwa una uhakika ndani yako kwamba upo katika kundi lipi. Kwa Yesu mwenyewe ndiye anayethibitisha kwamba watoza ushuru na makahaba. Sasa haimaanishi hapa watenda dhambi waanze kujipongeza au wapate kisingizio cha kuendelea na dhambi. Haimaanishi hivyo. Lakini hapa ni somo linalotuonyesha kwamba tuitumie neema tuliyopewa vizuri zaidi, tuwe makini mno, kwa sababu inawezekana wa kwanza akawa wa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza. Inawezekana waliotarajiwa wasiweze kuingia na wasiotarajiwa wakaingia katika ufalme wa Mungu. Sasa lazima tuangalie, kwa sababu mahali pengine katika Biblia anasema angalia sana unayejidhania umesimama usije ukaanguka. Angalia sana unayejidhania umesimama usije ukaanguka. Kanisa sasa hivi ni wakati wa kujichunguza sana sana sana, si wakati wa kukatakata na kubishabisha, ni wakati wa kujichunguza sana, tusije tukafikiri tumesimama kumbe tumeanguka, tukafikiri tunatembea na Bwana kumbe ametuacha. Na yeye si mwenye lengo la kutuacha, ila sisi ndio tunaomuacha. Oh, Mungu atusaidie. Wako watu wapo kanisani wa Kristo wasiomfuata na kumtumikia Kristo Yesu. Wapo ndani ya kanisa lakini hawamfuati Bwana na kumtumikia Bwana. Oh, tena ni wasio wa Kristo. Kuna ambao sio wa Kristo ambao wanaweza wakaikubali sauti ya Bwana Yesu mara moja kwa ghafla na wakaingia kuifuata hiyo sauti na kumtumikia Bwana Yesu. Narudia tena, wako niseme, unawezekana kuna watu kanisani wapo na ambao wanasikiliza, wanaitikia lakini hawafanyi. Lakini wako wasio walio wa Kristo ambao wanaweza wakakubali. Naeleza tena kwa makundi yale mawili, waliopo kanisani, Wakristo wasiomfuata na kumtumikia Yesu Kristo, lakini wasio ambao wala hawaendi kanisani, sio Wakristo, lakini ambao sauti ya Bwana itakapokuja wataikubali, wataifuata, watamtumikia Yesu. Neema ya Mungu itukusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna agizo la Roho Mtakatifu ulipewa na hujalitekeleza. Kuna agizo Roho Mtakatifu alikwambia na hujafanya. Kuna kitu Roho Mtakatifu alikwambia na hujafanya. Nenda kafanye sasa, nenda kafanye sasa. Kuna kitu uliambiwa ufanye, kuna kitu uliambiwa utoe, kuna namna uliambiwa uende, kuna namna uliambiwa acha, kuna namna uliambiwa tekeleza, timiza, ukufanya. Sasa kachukua hatua, karudi kwenye toba, vinginevyo utajikuta kwamba unakosa mbingu na wasiotarajiwa wanaingia katika mbingu. Kwa hiyo chunguza vizuri katika ujumbe huu, wewe upo katika kundi lipi? Umesimama wapi? Yesu anasema aha, angalieni, angalieni, angalieni. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, naye hata walipoona, nanyi hata mlipoona hamkukubali baadaye ili kumwamini. Watu ambao wanasikia lakini hawasikii, au wanaitikia lakini hawajaitikia na kuchukua hatua. Ni hatari sana, hii ni hatari. Kwa hiyo tutafakari, tafakari vizuri na kuchukua hatua katika jina la Yesu Kristo. Nisome kwenye Warumi sura ile ya pili, Warumi sura ya pili mstari wa 13 na wa 14. Warumi 2:13 na 14, neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Wale ambao hawakuwa na sheria, wale ambao hawakuwa ndani, lakini walipoikubali wakaifuata, wanaingizwa, wanakubaliwa, wanahesabiwa haki mbele za Bwana. Angalia kwamba usio kama umepewa neema ya Mungu. Angalia kwamba siku nyingi umekuwa ukisikiliza lakini haufanyi. Umekuwa ukiagizwa mara nyingi haufanyi. Na maagizo ya Mungu yanakuja kwa njia mbalimbali, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya sauti, kwa njia ya kuambiwa na mtu, kwa njia ya mahubiri kama unayasikia. Mungu ndipo anasema na sisi. Oh, lazima uamini hapo na uchukue hatua. Mungu anasema na sisi. Yesu amekwisha kusema na wewe mara nyingi. Roho Mtakatifu ameshasema na wewe mara nyingi. Umechukua hatua? Kachukua hatua sasa. Kama ukuchukua hatua, kachukua hatua sasa. Inawezekana kuna mahali ulikataa, kuna kitu ulikataa. Leo katubu, karudi kufanya hicho sasa ulichoambiwa. Inawezekana uliambiwa umfuate mtu mmoja na ambaye ni maskini au ni mwenye shida, mwenye taabu, ukamsaidie. Inawezekana uliambiwa peleka kitu fulani kama sadaka. Inawezekana uliambiwa fanya 1, 2, 3 na ukufanya. Fanya sasa, ingia kazini, chukua hatua, kwa sababu Mungu yu karibu na anawapenda walio watiifu na wanaochukua hatua. Ninakutakia baraka za Bwana na neema ya Kristo ikawe pamoja na wewe. Usiwe ni ambaye anasikia asiyesikia, lakini asikiaye na ambaye anasikiliza na kusikia na anafanya na anachukua hatua. Chukua hatua sasa. Roho, kwa sababu Bwana anaangalia kwa karibu na anatafuta watu wanaochukua hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Saa inapoingia kwenye maombi na wewe, hebu weka moyo wako tayari kwamba Bwana, nimekubali na nitachukua hatua. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya huruma zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Yesu, umetuonyesha, umetufundisha, umetuelekeza kwa mfano hapa juu ya makundi mawili, juu ya vile mwanadamu anavyoletewa habari, juu ya vile mwanadamu ambavyo umempendelea na unasema naye, jinsi unavyosema nasi, namna ambavyo wengine wanakataa, namna ambavyo wengine wanakubali, namna ambavyo wanakataa lakini wanakuja kukubali. Naomba neema yako juu ya mtu huyu. Amekuwa akisikia sauti mara nyingi lakini hakuifuatilia hiyo sauti yako. Amekuwa akipokea ujumbe mara nyingi lakini ameshindwa kuufanyia kazi. Ninaomba e Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu sahi ikatawale moyo wake, ikatawale nafsi yake, ikatawale fikira zake, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Bwana ukaguse moyo wake. Ninaomba e Bwana ukaguse nafsi yake. Ninaomba e Bwana ukaziponye nafsi zake mtu sasa. Naomba uweza wako mtenge na yale mawazo mabaya, umtenge na ile jeuri na kiburi, umtenge kabisa na kule kuacha kutii na kufuata sauti. Bwana Yesu, ninaomba nguvu yako. Nyakati ni nyakati za kutii sana na kuchukua hatua haraka juu ya sauti ya Mungu tunayoisikia katika nyakati hizi, katika neema uliyotupa. Nami naomba ponya nafsi yake, naomba ponya fikra za vijana, naomba ponya mioyo ya vijana, naomba gusa Bwana, ili tuwe wenye kusikia na wa kusikiliza na kusikia na wa kuchukua hatua katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba gusa moyo wa mtu huyu ambaye pia una mahangaiko, una uchungu, una huzuni, amelemewa. Mguse sasa Bwana. Ninaomba umsaidie aliyeko njia panda, ameshindwa kujua aende wapi, afanye nini. Ninaomba ponya nafsi yake, atoke sasa katika hali ya tangatanga, arudi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu ukujaze sasa. Bwana akupe kuona, Bwana akupe kukumbuka. Roho Mtakatifu akukumbushe, Roho Mtakatifu akuongoze, Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu yu mwema, anaweza. Kumbuka kuingia kwenye toba, endelea kurudi kwenye toba kwa jina la Yesu. Ujazwe moyo wa toba, ujazwe moyo wa toba, uwe mtu mwenye kugeuka, mgeukie Bwana, sikia sauti yake, kwa kuwa wakati wote imeenea katika dunia kote, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, asubuhi, mchana, jioni, usiku, imeenea, inatembea ikisema nasi. Sikilize Bwana, mfuate Bwana. Bwana akubariki na kukutunza, Akuangazie na nuru za uso wake sasa na hata milele yote na milele yote. Amina. Karibu, chukua namba za simu kwa utukufu wa Bwana Yesu. Na napokupa namba ya simu pia nikukumbushe jambo moja muhimu. Kumbuka kusubscribe kwenye simu yako hapo, ukiangalia hapo kuna mahali amekuandikia subscribe, lakini kuna mahali amekuandikia share, kuna mahali amekuandikia like. Kwa hiyo angalia hapo, bonyeza hapo kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Pokea namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano mbalimbali na kwa ajili ya kushiriki nasi huduma ya kwenda vijijini kuhubiri Injili ambayo tutaianza mapema kabisa kwenye mwezi wa pili. Mungu akubariki. Namba ya simu ni 0787 62 75 91. Namba ya Airtel ni 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 3 439 ni Vodacom. Nairudia tena 0762 282 439. Bwana akubariki, Bwana akufadhili wakati wote kwa jina la Yesu, amen.